Ismaili Asmani ni mkazi wa mtaa Nyakasangwe na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa huu wa Nyakasangwe. Mtaa wa Nyakasangwe niliingia 2016.
Kipindi ambapo umehamia hapa mtaa wa Nyakasangwe, mazingira yalikuwaje, hali ilikuwaje ya kiuchumi, lakini pia hali ilikuwaje ya kimaisha? Watu walikuwa wanaishi vipi katika mtaa huu wa Nyakasangwe?
Of course watu walikuwepo, lakini ilikuwa sio kama vile kwa sasa hivi walivyokuwa na population ya watu, kwamba maisha yalikuwa ni kama tunaweza tukasema tumetoka kijijini kidogo tukawa tumekuja kwenye level ambayo ilikuwa ya mjini, kwa sababu ilikuwa hata usafiri ulikuwa kupatikana ni wa shida kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini kadri tulivyokuwa siku zinazidi kwenda tukapata usafiri wa bajaji. Sasa hivi tunapoenda huku unaweza tukapata hata usafiri wa daladala zikawa zinapita, kwa sababu mji ushakuwa na watu wameongezeka. Kumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia bwawa moja wanaita la maskauti la kupata, yaani ukitaka maji uwe ya kupikia, ya kunywa, aidha ukitaka maji safi basi usubiri yale ya magari wanaokuja kuuza kwa watu ambao wanauzia jumla, na nyinyi mkamteke kwa ndoo kwa bei ya wanaotaka wao. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu na serikali yetu iliyokuwepo katika mamlaka waliokuwa nayo ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi na mama yetu Samia Suluhu Hassan, katuletea mradi wa maji tukaupokea kama wananchi pamoja na chama kilichokuwepo tuliokuwepo huko chini. Ule mradi tukaupokea ukafanya vizuri, na sasa hivi nadhani kama mtu kwake hana bomba basi huyo hakutaka mwenyewe. Changamoto ambayo bana siwezi kuisahau, nilikuwa natoka maeneo ya Msijani Center naelekea nyumbani. Nakumbuka ilikuwa ni mida kama saa mbili au kwanza saa mbili kwenda saa 3. Nitoka hapa kipindi hicho center ilikuwa sio hivi pombe changamka, center ilikuwepo. Kwa natoka hapa center naenda nyumbani. Kafika natoka hapa naenda maeneo ya shule pale, nikaona mtu mbele, nikaona tochi inakuja, nikasema yule mwenzangu napishana naye. Lakini cha ajabu sasa nakuja na inama chini na macho nageuka, yule mtu simuoni, nageuka nyuma naona tochi inaendelea. Ai bwana we, hapo sikusimama tena. Sikusimama tena, yani sikusimama kweli, kwa hilo siwezi kusahau. Yani hata nikipita sasa hivi pale naangalia mbili mbili, kweli au
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa sana. Wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi, unaelezea vipi maendeleo katika mtaa huu wa Nyakasangwe?
Maendeleo katika mtaa wa Nyakasangwe yapo na yapo, sio kwamba yapo kwenye madaftari au yapo kwenye kaunta au yapo store kama vile mtu anataka kuleta, yapo yanaonekana. Nashukuru tulikuwa hatuna kituo cha afya, sasa hivi tuna kituo cha afya. Tulikuwa shule ya msingi ilikuwa ina madarasa machache, sasa hivi yamezidi kuongezeka na bado miradi inakuja. Kwa hiyo madarasa pia yanaongezeka. Naona sasa hivi pia kuna madarasa pale ambayo yanafanyiwa kwenda hatua za mwisho, yaani wanafanya ile ni finishing. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni moja ya maendeleo yaliyokuwepo. Ukija ukizungumzia katika mahakama ya mwanzo ipo tunayo katika kata nzima ya Wazo. Ukiangalia katika upande mzima, ukichukulia Bunju, Mabwepande, wapi, sisi ndo tumebarikiwa kupata hiyo mahakama na sasa hivi iko inafanya kazi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutengeneza vyuo vingi vya VETA, vyuo vya ufundi. Na je, katika mtaa huu wa Nyakasangwe, vipi vijana wanajitokeza katika kwenda hapo kupata taaluma hizo za ufundi?
Wamethubutu na wameweza, kwa sababu sisi hapa karibu na mtaa wetu kuna chuo cha mwanzo kilikuwa kinamilikiwa na Wakorea, lakini sasa hivi kiko chini ya manispaa ya Kinondoni, kiko mtaa pale wanaita Moni. Kwa hiyo vijana wapo, kila mtu kwa kozi yake anaosoma, kwa nafasi yake anayoiona kwamba nikisomea kitu fulani kipo. Na wapo wengine pia kwa ushahidi ninao ambao tunao mtaani pia ni mafundi wamesoma pale, mafundi umeme wapo, mafundi ambao ni wamesomea umeme wa magari tunao mtaani. Kwa hiyo fani tofauti tofauti wanafundisha, yaani ni VETA ambayo tunayo karibu, sio mpaka twende Chang'ombe, hapana. Yaani kiko chini ya manispaa ya Kinondoni, lakini walimu wao. Kwa hiyo ukipata cheti cha pale kama umepata cheti cha VETA.
Unawaambia nini vijana kuhusu kujitokeza kwa wingi kwenda katika hicho chuo ili wapate ujuzi?
Elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Hata hapa mimi nilipo pia naweza nikarudi kusema nilisoma, niliposoma, lakini nikaona bado elimu haitoshi, kwa naweza kwenda kujiendeleza.
Kaenda kutafuta kile kingine kilichokuwa cha ndani zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni mwamko wa vijana wa sisi wenyewe na chuo pia ikijaribu kuja mtaani kuwapa elimu katika wale ambao wako wengine ambao wana nia ya kusoma, lakini ile faida anaona kwamba sasa nikienda kusoma na mtaani niko vile vile, sasa bora nibaki mtaani au, lakini faida ya kwenda chuo ipo. Kwanza unapata certificate, cha pili unaaminiwa hata kwenye miradi ya serikali unaweza, kwa sababu vyeti vinakubeba kwamba ana elimu na hiki kitu.
Sawa sawa. Watazamaji wa Miwago TZ, nipo na kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameweza kuelezea mambo mbalimbali ambayo ya kihistoria, lakini pia mambo ambayo ni tija kwa vijana, hususani chuo cha VETA ambacho kipo katika mtaa wa Mivumoni ambacho kinafahamika kwa jina la Tegeta Vocation Training Center, ambapo mwanzo kilikuwa kinasimamiwa na wa Korea, lakini kwa sasa hivi kinasimamiwa na serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana sehemu tofauti tofauti katika eneo hili mnapaswa muweze kwenda pale kujiunga na iko chuo ili muwe na fani ambazo zitawasaidia katika maisha yenu, lakini pia zitaweza kusaidia taifa. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, like na kucomment. Miwago TZ nitaweza kutembea sehemu tofauti tofauti ili kuweza kupata kumbukumbu ambazo zipo katika sehemu tofauti tofauti. Na nipo na kada ameelezea Nyakasangwe ilikuwaje kipindi hicho na sasa hivi ipo katika hali gani. Sina mengi mtazamaji wangu, ni mimi mtangazaji wenu Miwago TZ ambaye na ripoti nikitokea maeneo haya ya mtaa wa Nyakasangwe. Asante.